Wa baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwepo kabla hajaumba mahala, lakini rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kama alivyosema Sheikh Sharifu hapa, kijana wetu Firdaus, mimi ni mgeni kwa mara ya kwanza kabisa ndiyo ninafika hapa kituoni kwake. Siku nyingi sana aliniita, bwana njoo, kuna mihadhara huku tujumuike pamoja, karibu kituoni. Mbona mimi ukiniita Tanga nakuja? Lakini sasa kule sisi ni watu wa zawia, ni watu wa twarika. Sisi ni twarika ya Kadiria ya Sheikh Muhammad bin Nasir rahimahullah. Sasa majukumu yale ya kizawia kumwacha mtu pale, na sisi ndio wazee wameshaondoka duniani. Mimi baba yangu amekufa mwaka jana Shaabani kama hii, Shabani 29, tukamzika Shabani 30, kwa maana mwaka jana mwezi wa Shabani ulikuwa na siku 30, si ndio? Tumemzika Shabani 30. Amekufa akiwa na miaka 96, na hao ndio wazee wa ile zawia wenyewe. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo eh? Sasa sisi sasa hivi wazee wote wamekwisha, wameondoka wote. Kwa hiyo waliobaki ni sisi peke yetu vijana. Sasa nikamwambia Sharifu, pamoja na kwamba sisi tunakuita huko, lakini tunaachaje hapa mahala zawia, tunaiacha na nani? Lakini bahati nzuri sasa hivi wamekuja mashehe kutoka Zanzibari makao makuu, wamekuja kutoka Mburahati, baadhi ya wengine wametoka Arusha, basi wamekuja pale, kuna dhikiri zinaendelea, kuna nyiradi zinaendelea, kwa sababu kila Shaabani ikielekea mwishoni tunakugawana gawana matawi. Leo imekuwa ni zamu yetu, wamekuja na mimi nikapata mwanya, nikasema hapana, acha nifike Dar es Salaam, tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lakini wallahi nikuambieni ukweli kwamba Sheikh Sharifu huyu kijana huyu mnayemuona ni mtoto mdogo bado, umri wake ni mdogo, ni mdogo, lakini nikuambieni kwamba mna hazina. Hii hazina ishikilieni. Huwezi kuamini kwa hiki ninachoongea kwa muda huo, lakini inawezekana siku moja ikatokea kwamba yeye hayupo, halafu wewe umekumbwa na mambo yaliyokukumba makubwa mno, na ukatafuta mahala pa kuweza kujinasua kwa mazito yaliyokushika. Hapo ndio utaona umuhimu na uthamani wa uwepo wake Sheikh Sharifu Firdaus, mtoto wenu huyu. Wallahi nakuelezeni ukweli, kuna mambo mengi hapa nimeyaona mimi, ambapo kwa macho yangu kwa hivi nilivyoyaona, kuna kitu nimejifunza, nayo ni mambo mawili, naomba nikunogeeni, tusemeni inshallah. Kwanza ametoa ile Fathul Jasadi, si ndio Sheikh? Imetoka ile, lakini mmeichangia nyinyi shilingi 1000. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Ile chupa iliyowekwa yenyewe, ile chupa dukani inauzwa shilingi 300 mpaka 400, ile chupa peke yake. Bado kuna visomo, kuna vitu ameweka, ametenga muda, halafu unaambiwa uchangie 1000. Wakati huo kwenye mikutano mbalimbali, maeneo mbalimbali, wenzenu wanauziwa 5000 mpaka 10,000. Yeye ameamua kujitolea maisha yake, amejitolea uhai wake kutangaza vita na wachawi kwa ajili ya kukusaidia. Wallahi, mchawi ni adui, mchawi ni mtu mbaya sana. Mchawi anapokaa katika maisha yake anafikiria, anatafakari namna gani aweze kuharibu maisha yako wewe. Wewe wakati unalala usiku, uko kitandani kwako, unachukua shuka, unajifunika, unapumzika. Mchawi yeye halali, mchawi yeye hana muda wa kukaa na kuwata usingizi. Akili yake, mawazo yake, fikira zake, anawaza namna gani ataharibu maisha yako, namna gani atavuruga familia yako, namna gani ataharibu mipango yako, namna gani Anaweza kuivuruga ndoa yako. Hayo ndiyo maisha ya mchawi ya kila siku, na usihisi kwamba mchawi akikuloga leo kwamba ni jambo amekurupuka. Ni mipango ameipanga kwa muda mrefu, alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza kukumaliza. Tukio hilo alikaa chini akalijadili na akalipatia mwafaka na akatoa maamuzi, acha nimuangamize fulani. Sio kitu cha kubahatisha, maana yake ni kitu amedhamiria kwamba nataka kumuumiza mtu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kijana huyo tumemwalika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Tanga, tumemwalika katika vijiji mbalimbali. Kuna maeneo ambayo ukifika maeneo hayo, wakati mwingine hayo maeneo ukisema mchawi hana akili, kama hujajipanga, kuna dalili ambayo kwa dalili hiyo inawezekana usilale usiku, unakufa. Tulienda kijiji kimoja, kwa kuwa kuna watu wa Tanga, kukumalizia sikitari. Kijiji hicho no, mbona hii maiki au ameiloga tena? Maana wachawi hawana maana. Unafikiri wana maana wachawi? Tuseme la ilaha illa Allah. Namalizia dakika 10, shekhe amalizie dua. Tulienda kijiji kimoja, si mnanisikia huko? Huko nje? Hebu fanya chapu shekhe. Allahu akbar. Wachawi nao hawatabiriki vile vile. Tulienda kijiji kimoja, kwa bahati nzuri tulivyofika kwenye lile eneo, nimuite shekhe huyo hapa, akamwambia shekhe, njoo tuna kadhia mahala fulani. Tukaenda. Tulivyofika kwenye lile eneo, kwa bahati nzuri shekhe akasema wachawi wote hawana akili. Kitendo cha kusema wachawi hawana akili, pale pale wakaja wazee wakatuambia, mwambieni Sharifu asiongee hivyo, hiyo ni hatari. Huyo mzee anayezungumza hivyo ndiyo mzee aliyetupokea na tunalala nyumbani kwake na tunakula nyumbani kwake. Sallu ala nabi. Anasema mwambieni asiseme hivyo, hiyo ni hatari. Shekhe yuko amesimama anazungumza, utaenda kumwambia usiseme hivyo ni hatari, halafu unaanzaje kumwambia ni hatari? Yaani ni hatari, uhatari wake ni upi? Hatari ni Allah peke yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Huyo ndio kila kitu katika maisha yetu. Basi alizungumza, alizungumza, baada ya kumaliza dua akafanya yule baba akasema, bwana, mimi msifikie nyumbani kwangu tena, kwa sababu kwa uwingi wenu mko watu 7, maana yake nyinyi mtanifia hapa nyumbani kwangu, nyinyi hamlali, mnakufa. Inna lillahi. Sasa tunatafuta mahala pa kulala, tukakosa sehemu ya kulala siku hiyo, tukakosa sehemu ya kulala. Nataka nikuambie, kuna maeneo ukifika sehemu za bonde, kuna watu ni wachawi, kuna watu wanautengeneza ule uchawi. Unajua kutengeneza uchawi? Iko siku moja nitakapowatembelea, kuna kitu nitazungumza hapa, itakuwa ni furaha na itakuwa ni faida kwetu. Semeni inshallah. Sasa siku hiyo baada ya kukataliwa mahala pa kulala, ikabidi sasa kila sehemu kule vijijini hakuna nyumba za wageni kwa maana ya gesi. Nimeweka vizuri mpaka hapo. Maamuzi tukasema tutalala msikitini. Sasa wakati tumelala msikitini sisi, baada ya isha na vilago vyetu tumeweka pembeni, kila anayetoka anatunyooshea kidole na kututizama. Hao vijana sasa watalala wamelala msikitini. Kila mtu hayuko tayari kutupokea tukalala nyumbani kwake, pamoja na mapenzi na mahaba ya kutupenda na kupenda na kufurahia ujio wa Sheikh Sharifu, lakini wakasema mimi sitaki balaa katika nyumba yangu. Yaani maana yake inaonekana sisi siku hiyo ndio siku yetu ya mwisho kuishi. Tuseme la ilaha illallah. Tumekaa na Sheikh Sharifu, kwa bahati nzuri tukawa tumekaa shura na kujadili tufanye nini. Sheikh akasema hapana, ziko adhkari za kufanya. Kwa adhkari hizo Mwenyezi Mungu anaitwa Allah atatulinda. Tuseme la ilaha illallah. Tukafanya adhkari. Bahati nzuri kijiji kile watu wengi hawaswali, ni Waislamu wengi, lakini wengi hawaswali. Nimeweka mzuri mpaka hapo. Ina maana alfajiri kwenye eneo lile mnaweza mkaswali nyinyi wageni na wenyeji watatu mpaka wanne, lakini asubuhi siku hiyo ya alfajiri msikiti ulijaa. Wallahi nakuambia ukweli, msikiti sio mkubwa sana kama hivi eneo hili unaoliona linaishia hapa kwenda mpaka pale. Nimeweka mzuri mpaka hapo, lakini msikiti ulijaa. Sasa msikiti umejaa, tunajiuliza au ni yale mawaidha ambayo tulitoa jana ndio maana watu wameelewa na wameamua sasa kubadilika kurudi kwa Allah. Watu wamekuja kuswali alfajiri wengi. Kwa hivi mzee anatuambia hapana, hawa watu wamekuja kushuhudia kwamba hivi mmeamka nyinyi, ndio maana ya kuja msikitini kuswali. Allahu akbar. Hayo ndiyo maeneo Ambayo tumefika sisi katika maeneo magumu ambayo mtu huruhusiwi kusema ramli ni haramu, huruhusiwi kusema kwamba mchawi hana akili au mchawi ni taahila. Ukizungumza hivyo, kama ni eneo hilo unaenda kusema, huondoki hapo mahala, lazima utakufa. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Hao ndio wachawi waliojipaa katika vijiji hivyo. Shekhe huyu tukaenda naye maeneo hayo, tukapambana takriban siku 10, akafanya vita, akafanya matukio makubwa. Kuna watu walikuwa wanateseka, kuna watu wamehangaika, kuna watu kwa muda mrefu mtu anakuambia na vitu vinatembea kwenye tumbo langu, kuna muda natamani ni vitapike, havitoki, vinapanda vinakaa hapa kwenye koo, na cheua ndio naanza kupata nafuu. Anaenda kuleta ukombozi kwa mara ya kwanza katika hiko kijiji ni Sheikh Sharifu Firdaus. Siku tunaondoka, wallahi watu walilia sana. Siku tunaondoka watu wanatokwa na machozi. Siku tunaondoka watu wanalia, wananiambia Khalifa Sheikh Kiroboto, huyu mgeni anaondoka, ni lini atakuja tena katika mji wetu? Nawaambia hapana, haiwezekani. Hii ni ratiba ambayo imepangwa, na kwa bahati nzuri haiwezi ikawa tu anaishia kwenye kijiji chenu, ni lazima na maeneo mengine bahati hii na nuru hii waende wakaipate. Watu mlioko katika kituo hiki, wallahi nakuambieni mama zangu, nikuambieni bibi zangu, nikuambieni dada zangu, wadogo zangu ambao mko hapa na mnanisikiliza kwa muda huu, huyu mtoto ni hazina, huyu shekhe ni hazina, huyu mtoto wenu mshikilieni, huyu mjukuu wenu mshikilieni. Sheikh Sharifu Firdausi ana vitu vikubwa sana sana, na nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Mimi niliyoyaona yanatosha kuthibitisha mazito ya kijana huyu, mazito ya mjukuu wenu, mazito ya mtoto wenu. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Baada ya maelezo hayo nisiseme sana kwa sababu muda sio rafiki, tusemeni inshallah. Lakini nataka nikuambieni kitu katika vitu vya muhimu. Mimi nimekuja hapa, lakini kuna mhadhara mkubwa sana unafanyika, na leo amewafanyia dua nzito hapa, dua ya kimvuli. Umechukua mchanga umeweka kwenye kitambaa. Dua hiyo wallahi nakuambia mama yangu, nikuambie dada yangu, mdogo wangu, nikuambie bibi yangu unayenisikiliza muda huu, baba yangu, kaka yangu unayenisikiliza, nataka nikueleze, lau kama ungemuita shekhe au mtaalamu au mjuzi wa tiba mwenye elimu ya fani hiyo, unamwambia nahitaji unifanyie tukio hili, wallahi nataka nikuambie mambo mengi yangefanyika, na kwa uchache ungetumia pesa isiyopungua 350,000. Hiyo ni kwa uchache, pesa isiyopungua 350,000. Kwanza angekuambia inatakiwa mbuzi, jambo ambalo inawezekana lisingekuwa na ulazima, lakini angekutajia kwamba kunahitajika mbuzi. Nimeweka vizuri mpaka hapo eh? Lakini haitoshi pia, angeweza kufanya, na kuna vitu vingi vya kufanya, kuna vipengele vizito vya kuzunguka kwenye tukio hilo, lakini shekhe ameamua kulifanya kwa ajili ya kuwahudumia, amefanya kwa ajili ya kuwasaidia, amefanya lengo na makusudio mubaki kuwa salama katika miili yenu, mubaki salama kwenye shughuli zenu, mubaki salama kwenye majumba yenu, ingalau tuweze kukaa mahala na sisi tukae tumshukuru Allah, tukae turukuu, tukae tumsujudie Mola wetu, hali ya kuwa tukiwa miili yetu iko salama, miili yetu ina siha njema. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri kwa tukio hili ambalo amelifanya. Wallahi kila mmoja anatakiwa moyo wake.